Babu alfaraidhi, mlango wa nini? Wa mirathi. Faraidhi, ukiambiwa faraidhi ni ilmu inayohusiana na kugawa mirathi, ndio maana faraidhi, elimu inayohusu kugawa nini? Mirathi, nani anastahiki, nani hastahiki, ndio maana ya nini? Alfaraidh. Na nadhani pia hapa shekhe anasomesha ni katika elimu muhimu, kwa sababu watu wanadhulumiana sana katika nini? Mirathi. Leo kuna watu katika familia hawarithi, lakini mtu atakuja atasema mimi narithi, kama sijatoa kitu hapo atachimbika. Lakini inawezekana kumbe kisheria yeye harithi. Wa an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema alhiqul faraidha, yagaweni mafungu. Alhiqul faraidha, yagaweni nini? Mafungu. Biahliha, kwa watu wake. Biahliha, watu wake. Baba yetu amekufa, ameacha mali, sisi warithi tunatakiwa tupewe nini? Mali zetu. Fama baqiya, kile kilichobakia. Fama baqiya, kile kilichobakia. Yani wale warithi washagawana mali za mzee, halafu kuna kitu kikabakia. Sasa kinakwenda wapi kilichobakia? Na Mtume anasema fama bakia, kile kilichobakia, fali aula, basi apewe yule aula, yule aliyekuwa karibu zaidi na marehemu. Apewe aliyekuwa karibu zaidi na nani? Na marehemu, katika wanaume. Fali aula, aliyekuwa karibu zaidi na marehemu. Rajulin, ambaye nani? Awe sharti awe nani? Ni mume. Dhakarin, tena apewe kwa sababu ya uwanaume wake. Dhakarin, kwa sababu ya nini? Ya uwanaume wake, kama alivyofasiri Sheikh Uthaymeen, kwa sababu asema neno rajuli na maana ya mume na dhakari na maana ya nini? Ya mume pia. Kwa hiyo Mtume hapa maana yake anakusudia ile mali ikibakia apewe yule aliyekuwa karibu na nani? Na marehemu, ambaye mtu huyo atakuwa nani? Ni rajuli, ni mume. Dhakarin, atapewa kwa sababu ya wanaume wake. Wa fi riwaya, katika riwaya Mtume asema aqsimul mala, igaweni mali, baina ahli alfaraidhi, kwa watu wa nini? Wa yale mafungu. Aqsimul mala, igaweni mali, baina ahli alfaraidhi, kwa wale watu wa nini? Wa yale mafungu. Ala kitabillahi, kwa mujibu wa kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fama tarakatil faraidhu, kile kilichobakia katika mafungu. Fama tarakatil faraidhu, kile kilichobakia katika yale mafungu, fali aula, apewe aliyekuwa karibu na maiti, rajulin dhakarin. Ya tunaangalia mfano mtoto wake wa kiume yupo karibu zaidi na nani? Na marehemu, kama ni baba. Kwa hiyo kilichobakia atachukua nani? Mtoto. Halafu si kwa maana kila mtu arithi tu, kuna sababu tatu zinazofanya mtu arithi. Sababu ya kwanza ni undugu, na sio kwamba ndugu zako wote katika ukoo wanakurithi, hapana. Ni ndugu maalum, wapo 15. Halafu sababu ya pili ya kurithiana ni ndoa. Ukioa yule mwanamke unaweza kumrithi na anaweza akakurithi. Lakini sababu ya tatu ni pale mtumwa unapomwacha huru. Mtumwa unapomwacha huru unaruhusiwa kumrithi. Ama yeye mtumwa kukurithi wewe ni masala khilafia, yako na khilafu kwamba je, mtumwa aweza kumrithi bosi wake baada ya kuachwa huru? Kwa hiyo imebakia hivyo tu kwamba kuna khilafu.
Halafu kuna sababu yawezekana umetimiza vigezo, ima ni ndugu au mtumwa, umeachika huru au umeoa au umeolewa kama ni mwanamke, sawa. Kuna sababu tatu zinazomfanya mtu asirithi. Kwanza ni kuua. Ukimuua baba yako, mama yako, mkeo, sijui nani, haurithi. Ukimuua mtu ambaye unamrithi, ukimuua, haijalishi ni kwa kusudi, haijalishi ni kwa bahati mbaya, haurithi. Sawa. Sababu ya pili ni utumwa. Ukiwa mtumwa haurithi, kwa sababu ukirithi ile mali inakuwa ya nani? Ni ya saidi wako, ni ya bosi wako. Sababu ya tatu ni kutofautiana kwa dini. Baba kafiri, we Muislamu, hakuna kurithiana. Kwa hiyo hata kama akifa hauruhusiwi kurithi chochote, waache makafiri wenzake waje warithi. Hadithi ya Usama ibn Zaid qala, asema qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, atanzilu ghadan, hivi utafikia kesho, fi darika, katika nyumba yako, bimakkata, katika mji wa Makka. Usama anamuuliza Mtume, hivi kesho ya Rasulullah ukienda Makka utafikia katika ile nyumba yako? Atanzilu ghadan, hivi utafikia kesho, fi darika, katika nyumba yako, bimakka. Faqala, Mtume akasema, wa hal taraka lana Aqilu, je, ametuachia sisi Aqilu min rabain au duri? Zote maana yake ni moja, rabai, ribai au duri, nyumba. Hao Sheikh anasema arrabai, arribai mahallati aliqama, ni maeneo ya kuishi. Walmuradu huna adduri, makusudi ni adduri pia, kwa zote za maana moja. Aqilu ni nani? Aqilu ni kafiri mmoja ambaye alikuwa na undugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana kuna mali nyingi na yeye alirithirithi kwa wazee wake huko na nini. Alipokufa watu wakagawana nini? Mirathi ya huyu Aqilu. Kwa hiyo Usama akamwambia Mtume, kule Maka kuna nyumba imebakia kule ambao kimirathi au kisheria kwa mujibu wa zama hizo anatakiwa Mtume airithi ile nyumba. Ndio Mtume akauliza, kwani sisi Aqilu katuachia nyumba? Wa hal taraka lana Aqilu, kwani Aqilu ametuachia nyumba sisi ni ribai au duri? Thumma qala, kisha Mtume akasema, la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima, kafiri hamrithi muislamu wala muislamu hamrithi kafiri. Kwa hiyo kwa lugha fupi, yule sisi hatumrithi. Kwa hiyo tunajua hajatuachia nini? Nyumba. Kwa hiyo kama kuna nyumba wakaishi watu wengine, lakini sisi hatuwezi kwenda kuishi. Sawa. Kwa hiyo kafiri na muislamu hakuna kurithiana. Wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza, an bai'i alwala'i, kuuza nini? Alwala, wahibatihi, na kutoa nini? Zawadi. Tulieleza hapa alwala ni nini, kwa hiyo hatuna haja ya kueleza tena. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana fi Barirata, ilikuwa kwa Barira thalathu sunani, mambo matatu. Tulimsoma Barira hapa katika mlango gani? Mlango wa biashara, katika babu Babu nini ashurutu fil bay, sharti katika nini biashara. Sasa Bi Aisha radhiallahu anha asema Barira alikuwa na mambo haya matatu. Khuyirat ala zawjiha, alikhiarishwa juu ya mumewe. Maana Barira alikuwa ameolewa na mtu mmoja anaitwa Mughithu. Barira alikuwa ameolewa na mtu mmoja anaitwa Mughithu, na Mughithu naye alikuwa mtumwa, Barira naye alikuwa mtumwa, wote watumwa. Sasa Barira yeye akajikomboa katika utumwa, halafu mumewe akawa sio nani, akawa bado ni mtumwa, haiko huru. Mumewe bado ni nani? Mtumwa. Halafu Barira yeye ametoka katika nini? Utumwa, amekuwa huru. Kwa hiyo akakhiarishwa juu ya mumewe hina ataqat, pale alipoachika. Haya mambo hapa hayakutajwa, lakini aliyokhiarishwa hasa ilikuwa ameambiwa mumewe si mtumwa na wewe ni mtu huru, kwa hiyo una khiari, ima uendelee kuishi naye au uombe talaka yako. Akasema siwezi kuishi tena na mume mtumwa. Sawa, yale mapenzi ya kusema mkifa atanizika tutazikana. Kuna wakati mkifika hiyo habari inaishia, haiendelei. Kama una mwanamke aifanya kupenda, wewe subiri tusikuvunjike kiuno kama atakupenda tena huyo. Nakwambia shekhi, bwana, pambana na hali yako. Kwa hiyo asema alikhiarishwa kwa mumewe pale alipoachika huru. Wa uhdiya laha lahmun, akapewa zawadi ya nyama. Nani huyu alipewa zawadi ya nyama? Barira. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaingia nyumbani kwangu Mtume. Nani anasema hivyo? Aisha. Walburmatu ala nari, halafu lile jungu lipo katika moto. Jungu la nini? La zile nyama sasa zachemka kule. Mtume akaingia pale, akaangalia jikoni kule, akaona mambo mazuri. Fadaa bitahami, Mtume akaitisha chakula. Fautia bikhubzi, akaletewa mkate. Fadaa bitahami, akaitisha nini? Chakula. Rasulullah. Fautia bikhubzi, akaletewa nini? Mkate wa udumi na mchuzi, min udumi albaiti, katika michuzi ya pale nyumbani. Neno udumi ni chocho, ni mchuzi wowote ule unaotumika kulia mkate, unaitwa udumi. Baadhi ya wanachuoni wa Kihambali wanafasiri udumi ni kitu chochote kile ambacho ni kama kinachosaidia, yani kama vile ugali, huwezi kula ugali isipokuwa nini? Kwa mboga. Kwa hiyo zile mboga yoyote ile ambayo inasaidia huitwa nini? Udumi. Sasa Mtume asema jamani, nataka chakula. Akamletea nini? Mkate na mchuzi. Sio mchuzi wa nyama, mchuzi tu wa kawaida. Sasa Mtume anajiuliza. Fakala, Mtume akasema, alam ara alburma, hivi sijaona ile jungu ala nari, katika moto. Alam ara alburmata ala nari, hivi sikuona jungu pale jamani katika moto. Fiha lahmu, kuna nyama. Si kwa maana akaona jungu tu, mpaka nyama kaziona pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii inatokea zamani, saa 10 unatoka nyumbani, unamwona mama anachambua mchele, Baadaye unarudi unakutana nini? Na ugali. Kitu kinauma hiki. Sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakasema bala ya Rasulullah, ndiyo ni kweli uliona jungu na liko na nini na nyama. Dhalika lahmun, ile ni nyama. Tusaddiqa bihi ala Barira, ile ni nyama ilitolewa sadaka kwa nani? Kwa Barira, kwa mshahara. Vijana wadogo kweli, yani unaangalia kinachoendelea. Dhalika lahmun, ile ni nyama. Tusaddiqa bihi, ilitolewa sadaka. Ala Barira, kwa nani? Kwa Barira. Fakarihna an nut'imaka, kwa hiyo tukachukia kukulisha minhu hiyo sadaka. Fakarihna, tukachukia an nut'imaka minhu, kukulisha. Hapana, Mtume haya maelezo bado hayajamkinaisha. Yaani nyumbani kwangu nimeona nyama, hapana. Faqala, Mtume akasema huwa alaiha sadaqa, kwake ndio nini? Sadaka. Wa huwa lana minha hadia, alafu kwetu sisi nini? Ni zawadi. Kwa hiyo msilete maneno mengi, leteni nyama tule. Huwa alaiha sadaqa, hiyo nyama kwake nini? Ni sadaka. Wa huwa, na hiyo nyama, lana, kwetu sisi, minha, kwake yeye, hadia nini? Ni zawadi. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam pia, kisha Mtume akasema alwalau liman a'taqa, wala ni kwa nani? Kwa yule aliacha huru. Kwa hiyo hadithi hii mahallu shahid, alwalau liman a'taqa, kuwa mtu akimwacha mtumwa huru, basi huyu mtumwa yani huyu mtu ana nafasi ya kumrithi nani? Mtumwa. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema alwala, ule undugu ule unaopatikana kwa kumwacha nini huru mtumwa, liman, unakwenda kwa ule ambaye ataka, aliyemwacha huru mtumwa. Na tofauti ya sadaka na hadia, tofauti yake kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema sadaka ni kile kitu ambacho hutolewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujitwaharisha na madhambi. Natoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya nini? Kujitoharisha na madhambi. Hicho kitu Mtume hali. Sasa Barira yeye alipewa nini? Sadaka. Huyo alimpa kuwa ni sadaka. Ama kwa Mtume, Mtume asema hapana, sisi kwetu nini? Hadia ni zawadi. Nini maana ya hadia? Hadia ni kile kitu ambacho mtu anatoa kwa lengo kutengeneza undugu. Kutengeneza nini? Undugu. Yaani mfano anakuja mtu, bwana shehe, chukua tu hiki lillah. Kwa sababu kuna muda huyo unayempa hiyo zawadi inawezekana hahitaji, lakini wanataka kutengeneza nini? Undugu ule, mapenzi, urafiki wenye nguvu. Na hadia pia hukusudiwa kumkirimu mtu, hukusudiwa kumkirimu mtu kwa ajili ya mapenzi au kuimarisha urafiki au wa imma litalabi haja, au inawezekana kuna haja fulani hivi mtu amekwambia, ukaamua kuna haja, kusubiri nitoe nimpe, kuna kitu fulani nimsaidie. Hii inaitwa nini? Ni hadia. Ama sadaka ni ile ambayo inatolewa lillahi, tukuwa unaitoa kwa ajili ya Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujitoharisha na nini? Na madhambi. Sasa kitu hicho mtume hawezi kula, yaani haiwezekani kwamba eti wewe umpe sadaka mtume ujitoharishe na madhambi. Hapana. Ama ukimpa mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kwa lengo la kujenga nini? Urafiki mzuri, kuimarisha urafiki na mapenzi na nini, mtume anapokea. Ama ikiwa kwa lengo la taqarrubi ila Allahi, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kufutiwa madhambi yako, hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafasi yake hatakiwi kuchukua swadaka hiyo. Si kwa maana hii haina thawabu, thawabu zipo, lakini hii sadaka umekusudia kabisa kuondoshwa nini? Dhambi. Na hadia lengo ni kujenga nini? Undugu na urafiki. Ndio tofauti wake.